Haleluya. Naamini tutabarikiwa mchana wa leo. Bila kupoteza muda, ningependa tu tuende katika maandiko. Yohana mlango wa 14 mstari wa 12. Tutasoma tuko pamoja. Biblia inasema, amina amina nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Verse 13. Tusome tu kwa pamoja. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, mkiniomba neno lolote kwa jina langu. Verse 15. Na mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa. Verse 18, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. The last verse, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Mwanzo mlango wa 49 mstari wa 8 na 9. Mwanzo mlango wa 49 mstari wa 8 na 9. Biblia inasema, Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba wako watakuinamia. Verse 9 inasema, Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba na kama simba mke, ni nani atakaye kumwamsha? Kutoka 6:3. Kutoka 6:3. Biblia inasema, nami nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Bwana, tunakushukuru, tunaliinua jina lako mchana wa leo. Wewe uliyetuleta mahali hapa, unayo sababu na lengo na neno kwa ajili yetu. Kile tunaomba Bwana ukajidhihirishe mchana wa leo. Walio wanyonge Bwana ukawatie nguvu, walio wadhaifu na waliokufa moyo Bwana ukawainue mioyo yao.
Ni wewe tunakutegemea na ni wewe tunakutazamia. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Watakatifu wa Bwana waseme amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma andiko katika Yohana 14 mstari wa 12. Biblia inasema, yeye aniaminie mimi, kazi ninayoifanya mimi, yeye naye ataifanya. La kwanza. La pili ni kwamba atafanya kubwa zaidi ya hizo ambazo mimi nimefanya. Another version inasema, lile ambalo Bwana alalifanya, wewe utalifanya na zaidi. Utakapomwamini, kazi zake utazifanya na zaidi. Yaani kuna kiwango zaidi ya kile ulicho mchana wa leo. Kuna mahali unaenda zaidi na pale ulipo mchana wa leo. Ya kwamba yale ambayo ashayafanya sahihi, kuna kiwango cha zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yale mimi niliyokuwa duniani nikiyafanya. Unajua, huu ndio moyo wa Kristo. Alitoka juu mbinguni, akayaacha yote, akauacha utukufu wote, akaacha raha zote zilizo mbinguni. Yeye huko Biblia inasema wamezingirwa na malaika, tena wanaabudiwa na wazee 24. Lakini Mungu Yesu hakuyajali hayo. Akasema roho yangu mimi ni kufika kwenu na kuwaokoa. Hiyo ndiyo roho ya Kristo, ya kwamba aliacha yote yaliyokuwa huko mbinguni, akasema nitaenda duniani ili nikawaokoe. Na anasema alipofika hapa, yale aliyoyaweza kuyafanya wewe utafanya na zaidi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Kile kiwango ulicho sasa ni kiwango cha chini. As far as he is concerned, wewe unafaa kuwa juu ya pale ulipo sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ukishampokea huyu aliye mkombozi, si wewe unayafanya. Biblia inasema utakaponiamini tu, mimi nitafanya na hayo mengine. Utakapoliitia jina langu tu, mimi nitafanya na hayo mengine.
Tena sitayafanya tu, bali nitaenda zaidi.
Zaidi na yale
vijiji vyako vimezoea, zaidi, zaidi, zaidi.
Yaani ukija kwa Kristo kuna kiwango zaidi unaenda. Ukishampokea yeye kuna kiwango zaidi unaenda. Ukishamkubali yeye, lazima maisha yako yabadilike. Lazima tuone mabadiliko. Kama ni Bwana umempokea, tutaona ukitoka kiwango mpaka kiwango zaidi tu, zaidi ya yale uliyokuwa ukiyafanya, zaidi ya yale masomo uliyoyafanya tayari, kuna kiwango zaidi, zaidi. Hata kule
kazini kwenu kuna kiwango zaidi.
Na kama hakiko, ni Bwana aliyesema na ni Bwana atakutafutia kiwango zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna neema ya kuenda zaidi ya pale watu wanatarajia. Kuna neema kwa macho yako, kwa mtazamo wetu tunaweza kuwa tunaona Hakuna mahali mbali unaweza kufikia, lakini baba yetu ametufundisha hapa. Sahii amesafiri kiwango zaidi, zaidi tu, zaidi. Na hiyo ndiyo neema inayoachiliwa ndani ya nyumba hii. Hautabaki pale ulipo, lakini unaenda viwango zaidi, zaidi, zaidi. Tutavuka mipaka yale shetani ametuwekea, maana sisi si watu wa kawaida. Biblia inasema,
Yani, as long as mmeniamini, la kufanya
ni kumwamini, la kufanya ni kumwamini. Na kama uko hapa unaangalia watu tu wakimwimbia, wakimuinulia mikono, lakini hujamwamini, I wish uanze kumwamini. Anza kuziamini na kazi zake. Anasema ukiniamini tu nitatenda na zaidi. Anatenda na zaidi. Hapo ulipofikia sio mwisho wa maisha yako. Hiyo ndoa uliyoianza sio mwisho. Kuna mahali zaidi Bwana anakupeleka. Jana ulifurahia, jana ulifurahia, lakini kuna mahali zaidi. Kwa kiwango chako ulicho, kwa huduma yako ulio, kuna mahali zaidi Bwana akupeleke. Anasema simniamini tu, simuniamini. Wengine wetu tuko hapa na mambo mengi yametusonga kwa akili zetu. Tunashangaa tukitoka hapa tunaanzia wapi? Maana ni mengi. Shetani amekuwekea mipaka, na wewe
usisikize roho nyingine. Yule uliyemwamini anasema mimi ni wa zaidi. Yule unayemtegemea anasema mimi ni wa zaidi.
Haijalishi mtoto wako pale alipofikia, ni mimi wa zaidi, nitaweza kumkomboa.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mlango mstari wa 14 ya kwamba na mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya nini? Neno lolote, neno lolote, neno lolote, lolote utakalo.
Ni nyumba hauna, niombe. Ni kazi hauna, neno lolote, neno lolote. Ni mtoto amekuwa mtundu, neno lolote. Ni pesa hauna, neno lolote. Ni mtoto unahitaji, neno lolote, lolote tu, mimi nitafanya. Tena hapo mbele alisema na zaidi. So hilo lolote ataongeza liwe la zaidi tu, la zaidi tu, la zaidi tu, lolote la zaidi, la zaidi. Neno lolote. Hakuna jambo dogo kwake.
Huna nywele, uko kipara, neno lolote.
Nywele atakupatia.
Anything you want.
Na si Sara aliomba mtoto.
Yeye alikuwa mzee kikongwe, lakini alikumbuka ya kwamba ni neno lolote, neno lolote halina mipaka. Neno lolote yeye ukimwomba anakupatia tena na zaidi.
Anything you want. And I wish tufundishe watoto wetu
na mapema tu ya kwamba ukitaka neno lolote usinikimbilie mimi, maana hata mimi nakimbilia yule aliyesema neno lolote.
Neno lolote. Kuna mengine tunayaweza, tunajifanya tunayaweza,
lakini anayeyaweza yote ndio huyo anasema muombe neno lolote. Mchana wa leo, kile kinachokusumbua tunaliombea sasa lijibiwe na zaidi na zaidi na zaidi. Bwana ajibu na zaidi.
Huo mstari wa chini unasema, nanyi mkinipenda mtazishika amri zangu. Usimwamini tu, unampenda. Na si kumpenda tu, unampenda zaidi. Maana yeye anapeana na zaidi.
Kumaanisha tumeacha yote ya mazishi kwa sababu tunampenda huyu zaidi. Tumeacha kazi zetu manyumbani kwa sababu tunampenda Baba zaidi. Kila asubuhi tunapatikana kuomba kwa Mungu kwa sababu tunampenda zaidi. Kila siku tunaamka kuombea taifa letu kwa sababu tunampenda Bwana zaidi.
Mpende zaidi. Mpende zaidi. Na si lazima uonyeshe kwa watu. Muonyeshe yeye anayekupenda zaidi.
Nasema muonyeshe yeye anayekupenda zaidi.
Hautashurutishwa wewe
kuja katika nyumba ya Bwana kama unampenda na zaidi. Mtu unayempenda unamtengea muda. Mtu unayempenda unamtafutia zawadi. Mtu unayempenda unatamani kuwa karibu na yeye kila wakati. Si umpende Bwana tu zaidi ya vile unavyompenda sasa. Mpende zaidi. Watu wakirauka saa 1, wewe saa 11 ulikuwa hapa. Ukimpenda Bwana, ukimuitia jina la kwake, yeye anayekupenda bure, si umpende zaidi.
Mpende Bwana zaidi, na ndipo utakapozishika amri zake zaidi zaidi.
Tumefundishwa asubuhi ya yale mambo tunayopaswa kuyafuata. Mbona bado mnakeleleshana wewe na bwanako kuhusu kwenda kanisani? Anayekulinda wewe, anayekupenda wewe bure, bado ni mjadala. Wewe uliye bado una nguvu, kijana, jitolee zaidi kuyafanya yaliyo mapenzi yake.
Kazi nyingi za kufanya katika nyumba ya Bwana. Natamani tu tungempenda Mungu zaidi, tuache sababu nyingi, maana yeye alitupenda hata kabla tujijue na kabla tumpende. Yeye alikuwa ashatupenda zaidi.
Unajua kucheza kinanda,
Usingoje kuja kutafutwa. Anayekupenda zaidi anakuhitaji, si mchungaji, si Reverend Dr. Tom Ndambo, si Pastor Margaret. Yule aliyekupenda yeye anakuhitaji kwa kazi yake. Si ujitolee zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 16
anasema,
nami nitamwomba Baba, naye atawapatia msaidizi mwingine.
Alikuja yeye akiwa msaidizi wetu kutuonyesha vile tunapaswa kuishi maisha ya wokovu, lakini anasema
sitawaacha bure,
nitaleta msaidizi mwingine zaidi ya yule aliyekuwa hapa. Sasa huyu hatawaondokea, atakaa nanyi zaidi milele yote, atakuwa nanyi. Mimi nilikuja kwa kifupi, lakini anayekuja yeye hataondoka, yuko nanyi zaidi. Yuko nanyi zaidi.
Mstari wa 17 unasema,
maana huyo atakayekuja ndiye Roho wa kweli, ambao hata ulimwengu wenyewe hauwezi kumpokea. Walimwengu hawamjui huyu, manake watu walidhania tu ni Pastor Lunganje ndiyo msaidizi wako, lakini huyu ambaye Bwana analeta hata wao hawamjui, ni mwingine tofauti, naye pia amesaidiwa na Bwana zaidi ili akawe na wewe milele.
Kuna watu tunawaita monitoring spirit, wale wanatazama tu maisha yako
kuona usiendelee, washakuwekea mipaka ya kuwa hapa hutavuka, hapa wasaidizi wako, yule nikimpatia malaria, yule naye TB, yule naye kifafa, wataisha wote, lakini wasijue kumbe Bwana analeta msaidizi mwingine ambao hata wao hawamjui. Hawamjui. Atakaa ndani yako tena, si leo, si kesho yake, na zaidi na milele zaidi. Atakuwa msaidizi wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu hawamtambui yeye, ni wale wanaokaa ndani ya Kristo
ndio wako na ile privilege ya kukaa na msaidizi zaidi. Haya maisha hayawezi kuendelea bila huyo msaidizi. Ulianza biashara yako vizuri ukijua usaidizi wako utakusaidia, lakini Bwana anasema hauwezi peke yako, ni huyu msaidizi nitakayemleta, ni yeye atakuwezesha.
Huwezi peke yako. Nasema huwezi peke yako. Waulize, zipo shuhuda nyingi hapa ya wale waliokombolewa na Bwana. Kuna wakati
walidhani miaka hiyo ya kwamba wanaweza. Waulize kama wewe ni mwanafunzi mpya wa Pwani University, waulize wenzako hapa. Kuna wale walidhani pocket money ya mzazi itanisaidia, nitamaliza fourth year, lakini wao watakuambia hatukuweza kama si mkono wa Bwana, kama si yule msaidizi wa milele, hatungeweza.
Watakuambia
hatungeweza, hatungeweza. Yaliyoko nje ni mengi. Saa hii taifa zima liko katika majonzi ya mtu ambaye angesaidiwa kifedha na aina yoyote ya help angehitaji, lakini wewe na mimi Mungu ametupatia neema ya kukaa katika nyumba yake na kupokea neno lake. Huo ni usaidizi wa zaidi.
Huu ni usaidizi wa zaidi.
Bwana ametukirimia neema, watoto wetu wamerudi nyumbani salama. Wengine wao hawakuweza. Kuna wengine walirudi na magonjwa, kuna wengine walirudi na mimba, lakini sisi
tumepata usaidizi wa zaidi. Si tumpatie Bwana makofi
ya zaidi.
Biblia inasema huu mstari wa 17, bali nyinyi mnamtambua maana anakaa kwenu. It means you are familiar with the Holy Spirit of God.
Yani akinena unamsikia tu, akikuongoza unamsikia tu, akikupatia usaidizi unamsikia tu.
Tulikuwa tunaelezewa juzi kwa mkesha ya kwamba hata zile ndoto unazoziota ni Bwana anakuletea kwa msaada,
yani zikuongoze na zaidi. Wewe unayemjua Yesu, wewe unayemthamini Kristo, maana anakaa ndani yenu naye atakuwa ndani yenu. Yani wewe na yeye mko na ushirika pamoja, munajuana. Anakusaidia leo, tena kesho ukitoka hapa atakusaidia na tena. Yani shuhuda zako si za Jumapili mpaka Jumapili. Yeye atakusaidia leo, na Monday atakusaidia, na Tuesday atakuwa wa msaada, na Wednesday ni yeye atakuwa kimbilio, na Thursday ni yeye atafungua milango, na Friday ni yeye atakuwa msaada wako.
Tutavua nafsi zaidi.
Nasikia neema ya zaidi ikiachiliwa mahali hapa. Ni zaidi tu tutafanya. Tutaingia makazi zaidi, watu wataajiriwa zaidi zaidi, tutavua nafsi zaidi zaidi, tutasafiri zaidi zaidi, zaidi tu zaidi
zaidi.
Naomba neno hili likabandikwe
katika mioyo yetu, ya kwamba shetani akikuletea vizuizi, unamwambia hata mimi sijafika, kuna mahali naenda, nipishe tu haraka nipite, kuna mahali naenda zaidi. Na kama unafunga, kuna mahali utafunga zaidi. Na kama unaomba, anza kuomba zaidi. Kuna viwango Bwana anafungua zaidi.
Biblia inasema mstari wa 18 ya kwamba
hata hivyo hamtakuwa yatima, maana naja kwenu. Hata hivyo wanaokuona ni kama uko peke yako, ni Bwana anayekuinua, ni Bwana anayekuangalia. Wakidhani ya kwamba Bwana yuko mbali, kumbe ni Bwana anakutayarishia mahali zaidi.
Hautaachwa peke yako.
Hauko peke yako. Lile tatizo, hauko peke yako. Kuna Mungu wapendwa, kuna Mungu anayeweza ya zaidi. Anangoja kiwango kiwe cha juu ndio aje zaidi.
Mtajuaje ya kwamba yeye ni Bwana?
Asipojionyesha zaidi? Kuna kile binadamu anaweza, lakini kuna kile Mungu pekee anaweza, na kiwango chake ni
cha juu zaidi, cha juu zaidi. Sasa kama wewe umeokoka na unamwamini Bwana, ukisongwa na lile tatizo, unangoja, maana unajua neema ya zaidi inakaa ndani yako, na aliye ndani yako hata ruhusu uanguke bure, hata ruhusu
upatikane na shida bure. Anangoja tu zaidi, aingilie zaidi hapo juu.
Bwana Yesu asifiwe. My God. Biblia inasema huo mstari wa mwisho wa 21 ya kwamba nami yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake zaidi. Anayenipenda mimi, aliyezishika amri zangu, ndiye anayenipenda. Yule anayejikana na mambo ya dunia ndiye anayenipenda. Yule anayetenda matendo yanayompendeza Mungu ndiye anayenipenda. Siku ya leo si tukajiangalie tu matendo yetu yanavyokaa, maana anayenipenda atapendwa na Baba yangu, na kwa sababu Baba yangu anampenda, nami nitampenda na nitajidhihirisha kwake, yani nitajionyesha kwake. Huu ndio msimu wa miujiza na ishara. Yani tutakapopendana,
hapo ndipo nitakapojionyesha kwake. Tutakapokuwa na ushirikiano, hapo ndipo nitaanza kujionyesha kwake.
Wanakucheka bure,
maana ule uhusiano
unaoutenga na Mungu anangoja kujidhihirisha kwako, na si kwako pekee, kwa familia yako,
na si kwa familia yako pekee, kwa biashara yako, na si kwa biashara yako pekee, kwa kazi yako. Anataka kujidhihirisha, yani ishara ziambatane na neno lake ndani yako.
Utawaonyeshaje
ya kwamba Bwana ananipenda zaidi? Ni kwa zile ishara zinazoandamana na wewe,
ni kwa zile shuhuda zinazotoka kwa mdomo wako, ni kwa yale Bwana anafanya ndani yako. Inaweza kuwa kwa kijiji chako wanaona ukame, lakini wewe kwa sababu mnapendana na Kristo ni dhahiri, maana anakuonyesha na ishara na miujiza yake.
Anasema nitajidhihirisha,
nitaonekana. Ukinitarajia nitajidhihirisha. Tukitembea pamoja, si wewe pekee utajua, nina wengine wote watajua ya kwamba mimi ni Bwana wa zaidi.
Tupeleke Kutoka mstari 6:3. Biblia inasema, nami nilimtokea Ibrahamu, Isaka na Yakobo. Biblia inaonyesha ya kwamba hata zama zile nilikuwa nikitokea watu, nilikuwa nikijidhihirisha kwao. Kina Ibrahimu ni watu ambao walitembea na Bwana. Kina Isaka ni watu waliokuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Kina Yakobo ni watu walikuwa karibu na Mungu. Na Mungu anasema enzi hizo nilijidhihirisha kama Mungu Mwenyezi, yaani mwenye enzi yote. Hakuna Mungu zaidi ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka
na Yakobo.
Lakini Biblia inasema kuna version nyingine ambayo Bwana hakujidhihirisha kwao. Walimjua tu kama mwenye enzi.
Lakini Biblia inasema hawakunijua kama Yehova. There are so many
versions of God. Inategemea
na yule unayemhitaji
kwa ile situation uliopo. Mwanzo 49 mstari wa 8. Biblia inasema Yakobo alikuwa akiwabariki watoto wake. Sasa alipofika kwa Yuda akasema, wewe Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Yaani adui zako hawatapata nafasi ndani ya maisha yako. Hii ni mrengo wengine wa Mungu alivyokuwa akidhihirisha. Anasema hata wana wa baba yako watakuinamia, si wewe pekee, bali Mungu aliye ndani yako. Huu ni version mwingine ya Mungu Baba. Mstari wa 9 anasema ni mwana simba.
Yuda
Anamfananisha kama mwana simba, maana anatambua Mungu wetu ni simba wa Yuda, naye akinguruma hakuna kitu kinachosimama kando yake, mbele yake, katikati yake. Anasema natambua
yale uliyokuwa kwa baba zangu, lakini kwa ajili ya Yuda, huyu Mungu ni simba wa Yuda. Huyu Mungu ni simba wa Yuda. Maana anasema
Yuda ni kama mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda.
Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha?
Analeta Version nyingine ya Mungu
aliye Simba wa Yuda. Mwambie jirani yako, Simba wa Yuda yuko enzini. Simba wa Yuda yuko enzini. Simba wa Yuda yuko enzini. Anasema wewe, hakuna mtu atasimama mbele yako, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Naye akinguruma wala akilala chini, ni nani atathubutu kumshika? Wote wataamka na watatoweka.
Wengine wanamjua kama baba tu, wengine wanajua kama mfalme tu, wengine wanamjua kama rafiki mwema tu, wengine wanajua kama msaada tu, wengine wanamjua kama nikilia anasikia tu.
Lakini mchana wa leo naomba ukamtambue ya kwamba pia yeye ni simba. Yeye ni Simba wa Yuda. Yaani akinguruma, akinguruma
hakuna kitu kinasimama. Hakuna kitu kinasimama. Anasema hata ajapolala chini ni kana kwamba haelewi kunaendelea nini. Mguse tu, mguse tu, mguse tu.
Hata ajapokaa hajakujibu maombi yako, kimbia tu madhabahuni, mguse, mwambie Simba, kuna mtu ananifukuza. Mwambie Simba, kuna mtu anasimama kinyume changu, na uone hakuna atakayesimama tena, hakuna atakayekuhangaisha tena, ni usingizi utapata.
Wanaokuhangaisha, usisahau ya kwamba una simba madhabahuni. Usisahau. Ninapotembea huko nje nipatane na vitu vya kunivunja moyo, ni hapa nakimbia, maana najua nikimgusa tu,
nikimgusa tu kwa ajili ya watoto wangu, nikimgusa tu kwa ajili ya kazi yangu, watu wataiachilia. Nikimgusa tu kwa ajili ya biashara yangu, ni nani atasimama?
Sasa ni nani anayesimama kinyume chako? Muite Simba wa Yuda.
Si simba wa kawaida, yule wa kabila ya Yuda, yule ndio watu wanamwogopa. Na si watu pekee, mataifa wanatetemeka. Akianza kunguruma, ni kipi kilicho ndani yako ambacho hakiwezi piga magoti?
Ni nani hatasikia sauti ya mgurumo wa Simba wa Yuda? Mchana wa leo nimekuja kukukumbusha,
usilie machozi mengi tu, tambua aliye ndani yako. Simba halii, simba halii, yuko ndani yako, anangoja tu uwisho wa roho aanze kutenda ile kazi iliyomleta pale.
Anasema niko ndani yako, hapa ndani, ndani yako. Usijione mdogo. Daudi alijiona mdogo. Unadhani ni Daudi alipigana na dubu? Ni simba aliyekuwa ndani yake. Akiwa ndani yako atanguruma tu. Jaribu lolote likuguse, atanguruma tu. Kitu chochote kikuguse,
yeye atanguruma tu. Atanguruma.
Si umjaribu leo. Biblia inasema Katika Isaya mlango wa 31 mlango wa 3, wa 4 na 5. Nitawaonyesha tu kwa kifupi anavyojidhihirisha kama Simba wa Yuda ndani yako. Biblia inasema, basi Wamisri ni wanadamu wala si Mungu, na farasi zao ni nyama wala si roho. Na Bwana atakaponyosha mkono wake, yeye aisaidiaye atajikwaa, na yeye asaidiwaye ataanguka, nao wote pamoja watakoma. Mstari wa 4, Biblia inasema, maana Bwana aniambia hivi, kama vile ilivyo simba angurumapo na mwana simba juu ya mawindo yake, wachungaji wengi wakiitwa ili kumpiga, lakini hatiwi hofu na sauti zao, wala kufanya uoga kwa sababu ya mshindo wao. Ndivyo Bwana wa majeshi atakavyoshuka ili kufanya vita juu ya mlima Sayuni na juu ya kilima chake. Mstari wa 5, Biblia inasema, na kama ndege warukao, Bwana wa majeshi ataulinda Yerusalemu, ataulinda na kuuokoa, atapita juu yake na kuuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Simba wa Yuda anapoinuka, adui zako lazima wapotee. Hiyo amina si ya mtu anayemwamini Simba wa Yuda. Simba wa Yuda anapofika, adui zako lazima watafute mahali za kupotelea. Biblia inasema unapomuita simba, anakulinda, anakukomboa, anakuhifadhi na anakuokoa. Hiyo ndiyo kazi ya Simba wa Yuda, ya kwamba hata mstari wa 4 anasema, lakini wachungaji wengi wakiitwa ili kumpiga, lakini hatiwi hofu na sauti ya yoyote, hatiwi hofu na shuhuda za yoyote, hatiwi hofu na ndoto za yoyote, hatiwi hofu na sauti za wanaoongea kinyume chako. Ni yeye ni Simba wa Yuda. Yaani atakapokuchunga wewe, hakuna kitu kitakachomuondoa, wala hana uoga. Biblia inasema hajatupatia ile roho ya uoga, lakini ametupatia roho ya upendo. Yaani uoga
Unafaa kumwachia Ibilisi na watu wake. Ukiwa ndani ya Kristo, unamtambua yule aliye ndani yako, basi hauruhusiwi kuogopa yoyote,
maana aliye ndani yako hatakubali yoyote akushutue wewe, hatakubali yoyote akuondoe kwenye kile kiti yeye alichokuweka. Anasema hajali hata sauti ya mtu yoyote, hajali sauti za majirani zako, hajali sauti za mababu zako. Yeye akitokea lazima wataondoka, watahama.
Tumekuwa tukiombea sana watoto wetu, na leo tunamwalika Roho Mtakatifu wa Mungu, tunamwalika Simba wa Yuda, maana tunajua
hata kuongea kwetu pasipo simba kushughulika, yale mapepo bado yatawaandama. Lakini Simba wa Yuda akiwa katikati yao, hakuna kitu kitabaki ndani yao. Yeye atayeyusha kila nira, yeye ataondoa kila vifungo ndani yao.
Ni yeye Bwana anayeweza, yeye Simba wa Yuda pekee. Si umwambie Bwana angurume mchana wa leo kwa ajili ya watoto wako.
Akiwa hapo, you don't have to worry about anything. Anayeyusha kila nira.
Kuna mambo mengi tukiyaendea na midomo yetu tutaharibu. Tunamwalika huyu aliye simba. Yeye anajua kile cha kuondoa, anajua kile cha kuweka, anajua pale pa kukemea, anajua pale kwa kuongeza. Ni yeye Simba wa Yuda anayeweza kila jambo.
Simba wa Yuda ana kazi yake ndani yetu. Tumwachie Bwana afanye. Tumuitie Bwana afanye.
Huwezi kuwa katika nyumba ya Bwana kila leo na usitambue aliye ndani yako kile anaweza kufanya. Anangoja umwamshe ndani yako. Udogo wako haujalishi, mwanzo ndio mzuri, maana utapungua na yeye anaendelea kunguruma. Utapungua na yeye anaendelea kuenuka ndani yako. Utapungua na yeye anaendelea kutenda ishara na miujiza.
Huwa anashangaa Bwana alipomteua Daudi kuwa ndiye mpinzani wa Goliathi. Aliona madhaifu yake na aliona kwamba anampenda zaidi. Aliona kwamba hana sababu nyingi na Mungu. Hakusema sitaenda huko. Huko mwanzo nasikia kuna madubu, kuna mbweha, kuna panya, kuna paka, kuna nyoka, kuna kila aina ya kitu. Lakini alipotumwa kwenda kuchunga kondoo, hakuwa na sababu yoyote. Kuna Bwana aliye simba ndani yake, naye alimwamini, na kwa sababu alimwamini alijidhihirisha ndani yake. Hilo tu ndilo unapaswa kujua wewe kama mtoto wa Mungu,
ya kwamba yale yote unayopitia Mungu anangoja tu
umwamini, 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 umwamini tu, umwamini
kwa yale makuu anayetenda ndani yako. Yataitwaje makuu kama yanatoka ndani ya ukuu? Inafaa kuwa umepungua, hauna mwelekeo. Sasa Bwana anakuja
kujaza pale palipo na nafasi ya kujaza. Ndiposa akamteua Daudi. Kulikuwa na wanaume wengi, wengi washupavu, wengi waliopigana vita. Enzi hizo hata watu walikuwa wanajifunga vitu kiunoni kuonyesha ubabe wao. Siku hizi tuwajifunga tu mabelt.
Lakini in those days kuna watu
walikuwa wababe,
lakini walishindwa
kukaa katika madhabahu ya Bwana, kumwamini yeye peke yake, kumwamini yeye peke yake. Kuna wengine kati yetu tunashindwa kukaa kwa sababu ya kazi zetu. Tunaona kama tunaonekana washamba.
Kuna wengine tunashindwa kukaa kwa sababu tulilelewa katika misingi
ya Kikatoliki
na misingi ya KSK na misingi ya huko nje. Tunaona ni kama
tukijipeana zaidi watu watasema nini? Watu watasema nini?
Wataanza kucomplain. Anaondoka kila asubuhi,
Friday kanisani, Monday kanisani, Wednesday kanisani, Sunday wanashinda huko. Tunaogopa ni nini watu watasema.
Lakini ningependa kukukumbusha ya kwamba uhusiano wetu na Mungu ni wa moja kwa moja. Haujali mtu mwingine yoyote. Unataka kusaidiwa na Mungu, muamini. Unataka Mungu akusaidie, muamini na zaidi. Jitolee na zaidi. Unataka Simba wa Yuda afanye kazi ndani yako, muamini na zaidi. Mpatie nafasi. Mpatie nafasi yake afanye kile anataka kufanya. Hii neema ya kuingia katika milango yoyote ile bila kuogopa, bila kutikisika, si kwa sababu ya kitu chingine chochote. Ni yule aliye ndani yetu ni simba. Sasa utaogopa vipi kuingia katika mlango ulio wazi?
Hatuingii kama binadamu, tunaingia kama tumembeba simba ndani yetu. Baba akitoa neno la majira kama divine approval, tunalifuata na ujasiri wote, maana tunajua aliye ndani yetu ni mkuu. Ni mlango gani hawezi fungua? Ni nani anaweza kusimama mbele ya Simba wa Yuda? Kwa haraka tu tutaenda katika Methali 30:30. Biblia inasema ni simba aliye hodari kupita wanyama wote, wala hajiepushi na aliye yoyote. Ni Bwana tu anayejidhihirisha ndani yetu. Ukiwa naye, ukimbeba, unakuwa mjasiri. Haujiepushi na jambo lolote. Haujiepushi. Kama ni Bwana amekuongoza, basi unafuata mwongozo wa Roho na hauendi kando na mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni dhahiri maishani mwako. Ni Bwana anayenena na wewe kila siku la leo. Ni Bwana anayekuhifadhi kila siku la leo. Na Biblia inasema utakapoamua kujisalimisha kwake, basi hautaogopa lolote, wala hautajiepusha na mtu awaye yoyote. Wewe utakuwa hodari kupita mtu mwingine yoyote in your field. Wakisema ni nani tumpandishe cheo, hautaogopa ujiweke kando kando, maana utajua aliye ndani yako ashakuchagua, na hata kama hiyo nafasi haiko, ni yeye anaweza kuiondoa, ni yeye anaweza kukukreatia nafasi nyingine.
Tulidhani Kenya kutakuwa na president na vice president, kukatengenezwa nafasi nyingine ya prime minister. Mungu akiwa ndani yako, hakuna kitu kinakustua. Hakuna kitu kinakushutua. Yaani wewe ukijua majira yamefika, unajiwasilisha kwa Bwana. Ni ipi? Na uko hapo, ni ipi? Bwana nionyeshe, niko tayari Bwana. Kile ulichonipangia nitaingia na nitakifanya. Haijalishi niko na shida gani ndani yangu, haijalishi ni magonjwa gani ndani yangu.
Unajua Yesu alipokuwa duniani hatukuwahi sikia amekumbwa na gonjwa lolote, na yeye alikuja kutuonyesha ile njia tunapaswa kufuata.
Hakuogopa yeyote, na hata shetani alipomfuata ili kumshawishi jangwani,
Hakuogopa ya kwamba
nguvu zangu za mwili zitaniishia. Alijua yule aliye ndani yake ni mkuu, na alilijua neno la Mungu, na hilo ndilo lililomsaidia
usiku na mchana. Alikuwa akimwomba huyu simba ya kwamba ninapotoka, nijapokutana na matatizo yoyote, ni wewe uliye ndani yangu ndio utatoka, mimi nitabaki tu, maana mwili wangu ni dhaifu. Hata vile nilivyoongea hapa, mwili wangu tu ni dhaifu, lakini ujapompenda yule aliye ndani yako,
anaongea kwa niaba yako popote pale ulipo,
popote utakapoingia, popote anajitambulisha ndani yako. Yeye aliye simba
hahitaji introduction ya mtu yoyote, hahitaji. Hahitaji introduction ya mtu yoyote.
Ningependa tu mchana wa leo ukayangalie maisha yako. Kama Roho amekaa mbali na wewe, mwalike tena. Kama Mungu ulimwacha, imani yako uliacha, unakuja tu kanisani
kuamini, hata yale anayosema kwa madhabahu huyaamini, maana ni zile shida zinakusonga ndani ya akili yako. Ningependa mchana wa leo you renew your faith in him.
Ujiangalie na uone kile ulichoweza
kufanya mpaka sasa.
Basi ukimwalika, hayo mengine yatakuwa rahisi. Ukimwalika, hayo mengine utamwachia tu yeye afanye. Hayo mengine utamwachia tu yeye ashughulike.
Watesi wako hawatabaki kuwa watesi siku zote. Surely there is an end.
Kuna mwisho, na tunatangaza mwisho mchana wa leo. Yeye aliye simba ashughulike na lile tatizo lako sasa. In the name of Jesus. Everything shall bow to his name. In the name of Jesus. Yale mapepo maroho yanayokusumbua yasambaratike sasa. In the name of Jesus. Kuna mwisho ya lolote. Anayekuhangaisha usiku, tunamtangazia mwisho. Mwisho umefika. Mwisho umefika. In the name of Jesus. Tunalitia jina la Bwana mchana wa leo. Yale yanayokusumbua ni chini yataenda, maana mwisho umefika. In the name of Jesus.
Watoto wa simba hawahangaiki bure bure. Hawahangaiki.
Hawahangaiki. Hawahangaiki. Watoto wa simba wanafurahia wokovu wao. Hawahangaishi na lolote. Watoto wa simba wanabebwa na neema. Hawahangaishi na jambo lolote. Watoto wa simba ni milango inafunguka mbele yao. Hawahangaishi na lolote. Hawahangaishi na lolote. Na iwapo kuna nafasi yoyote inayotokea katika mji huu, tunaitangazia ni ya Sanctuary of Praise Kilifi. Watoto wa simba watainuliwa.
Watoto wa simba watapandishwa vyeo. Watoto wa simba hawatagonjeka.
Biblia inasema nations shall come to your rise.
Hata mataifa watalifuata, watafuata ule mwangaza unaotoa. Neema ya Mungu ikikushukia wewe, maisha yako tu yanabadilika. Walio karibu na wewe wanabadilika, walio kando yako wanabadilika. Mgurumo wa simba si mgurumo wa hapa na hapa. Mgurumo wa simba ni wa kimataifa. Akinguruma huko, mapepo huko wanatoroka. Yaani yeye akiwa
upande wako, hakuna lile litakalo kuzuia. Tusimame tu kwa miguu yetu. Biblia inasema katika Zaburi 68 mstari wa kwanza ya kwamba Mungu inuka na adui zako
watawanyike. Mungu aondoke na adui zake watawanyike. Wanaongea kuhusu Simba wa Yuda, kama amekaa ametulia ndani yako. Biblia inasema sasa, Mungu ondoka, Mungu inuka ndani yangu, ndio adui zako watawanyike. Nalitambua lililo jina la kwako, ya kwamba unapoamka ndani yangu hakuna kitu
kitasimama kando yangu.
There is no name that will stand against me. There is no disease that will stand against me. There is no person that will stand against me. Hakuna kitu kitakachoweza kusimama kando yangu, kinyume changu. Reketili atalikatei rababasi anta repalikatai rebobosa katai. Wewe uliyemwondokea aliye Roho wa Mungu, mwambie, mwalike, mwalike.